Kitumbwa Excellence. Ya Blaise Majambo Esprit Wenge. Excellence Yannick Lumbu. Dengo mona billet de luxe. Na Kolwezi. Freddy Mbavu. Okile Fovete. Mwenye Bulongo. Sifta Madale cadeau du pays. Teodas Nkoa. Wakubikuyu. Mwa manager Bilele. Manager patron.
Wow, niko na LHOMANIX kyanzila Fila Bandra leo kwenye hii hapa hapa ya Enzapu ambapo bwana nawakilisha leo niko naye LHOMANIX. Welcome, habari yako, unaendeleaje? Umependeza, you look so good.
Evelyn, ça va?
Ah oui?
Uko bien?
Niko poa.
Ya, nami niko bien.
Umependeza sana.
Ya, sisi tuko navaa hizi siku selon climat.
Kwa hiyo unataka kusema mimi nimevaa hivi mimi sioni klima?
Njoo tuyayua kama ushotoka nje paske nje kuko baridi.
Ah, okay.
Moi j'espère kama unatoka nje utatetemeka sana.
Ni kitu gani kenye unapendaga ku respect sana ukikuwa uko na filme video, ukikuwa uko location, maana uko location, ni kitu gani ambacho unapendaga ku respect?
Ah. Kama niko na shuti. Kama niko na shuti, mood tu. Mood yangu yani napendaga nikuwe na mood mzuri, afu nikuwe na muonekano yani.
Jamani.
Yeah.
Na ukiashiria kwenye wanawake wote ambao wanaokujaga kama ma video vixen kwenye nyimbo zako, unapendaga wawe na hali gani? Wao kwenye, yani ni kitu gani kenye sio kwanza uzuri, uzuri lazima, lakini ni kitu gani ambacho akikifanya unaweza ukamtoa location hata kama ulikuwa mmeshaanza kushoot?
Wazuri, baridi. Baridi. Sipendage watu wako baridi baridi sana. Napendaga mtu uko kwenye mood. Yeah.
Mimi ça dépend na nyimbo.
Si ndo mtu awe kwenye mood hata kama nyimbo ni ya mapenzi, nyimbo ni ya kutulia, lakini awe kwenye mood, awe mtu anachangamka kidogo. Yeah.
Na ukiashiria baadhi ya nyimbo zako zote ambazo zimeenda sana kwa miezi hii mitatu, kutoka kwenye takriban kwa miaka mitatu hii ambayo imeenda, ni nyimbo gani ambayo uliona kabisa ilikimbiza sana kuliko nyimbo zingine?
Eba ni kwa nyimbo yangu sijue, nadhani kuna hapana, mimi ni kama mtu napiga tu napatia watu.
Au jui, ina maana ufuatilii?
Kuko ka difficulté kidogo ya kusema eti hii ndio imeenda sana, hii haiende sana. Hapana, mimi ni mtu natumikia watu. Ya, nadhani nikiwauliza watu, sawa, watu ambao wananifuata ni wengi, nikiwauliza bana manyimbo yangu wapi ile mliona ilienda sana kupita nyingine, nadhani wao wanaweza kuwa na response ya kunipatia.
Okay.
Lakini kuhusu mimi manyimbo natoa tu afu napatia watu. Ya.
Na ukiashiria kwenye event nyingi ambazo zilifanyika takriban kwa miaka michache hii, baadhi ya event nyingi zilifanya, lakini wewe ulifanya event ambayo ilikuwa kama VIP show ambayo ilikuwa inaashiria nini, kwa sababu au ulikuwa unalenga nini kwenye ile event ambayo ulifanya mwezi uliopita?
Okay. Hiyo show yangu ilikuwa ni nitaka tu nijioneshe kama nipo na nijadiliane na public ya kwangu, afu nilikuwa napenda ilikuwa inapita siku nyingi nilikuwa sijafanya show. Ya, na kwenye hiyo show nadhani nilijionesha, nilijipanga, niliongea, niliimba, ndio hivyo.
Na ulikuwa unatarajia nini kenye kikutokea kwa ile show?
Watu aje tu, aje tuimbe, tufurahi, tutoane ma stress bia hivyo.
Eske ilitokea hivyo, walikuja wengi kama ulivyokuwa unataka?
Wengi ndio show ilikuwa nzuri, afu na mimi mwenyewe nilikuwa ninajipanga na ilipita vizuri na wote walikuja hiyo siku walifurahi sana.
Okay.
Yeah.
Tukiashiria hapa tuzungumzie kuhusu nyimbo.
Leo niko kama naongea Swahili bora sana. Ndio hivyo.
So unakijua ndio maana unakiongea au?
Hapana, tuongee yetu ya chini chini.
Sawa, kama utakiweza twende tu, mimi sina shida kwa sababu mimi
Uje hii yetu ya ng'ambo ya pili. Unaseje? Pale ulikuwa unaongeaje?
nilikuwa nasema vile gisi
Mimi najiretrouver mimi nakuwa Tanzania sana. Mimi uje hivi. Unajua ndo kuhusu birefu. Twende unaseje?
Heritier Watanabe ulimshirikisha kwenye nyimbo yako ambayo ni Surprise. Na Kiswahili alichokiimba mle ni Kiswahili kama cha sio kama cha Katanga.
Kumshirikisha njoje? Ndo nilimshirikisha Heritier aimbe.
Ah ok, mimi na comprendre.
Unakomprendre nini?
Ah, collaboration.
Ah.
Swahili. Mais on y va.
Haya, ushanipa shida sasa. Unataka niseme nini?
Umemshirikisha. Héritier ulishirika kweli? Bilefu.
Hapana, nani? Yaani mimi na wewe zungumzia.
Ah ok, kucollaborer hein.
Ndio.
Ok.
Ilikuwaje kwanza mpaka mkakutana kwa sababu ya kuongelea ile kazi?
Voilà, Héritier Watanabe tulikutana par intermédiaire ya son excellence Christian Kitungwa le Magufuli, monsieur le gouverneur, njo alitukutanisha na tukafanya ile œuvre ikapita vile napita pale, et puis merci à excellence et voilà, tukaimba
Shida gani ilikuwa kwake? Kwa sababu Kiswahili alichokiimba kwenye comment nyingi walizungumza kwamba Kiswahili chake alichokiimba kinapita hata Kiswahili chako kenyewe unaimbaga.
njo kwenye comment bantu beko bongo. Ah. Ah, birefu. Bon, de toutes les façons, Héritier, c'est un artiste. Héritier Watanabe, c'est un artiste international. Hein? Et du coup, c'est un intello. Et puis,
Asema Kiswahili me?
anasemaka kidogo ya we sikia mie kwambia, donc jambo sana.
Okay.
Mais de toutes les façons, mwile collaboration ya mi naye alijiadapte facilement par rapport à Swahili na akukukwe difficulté tu ya grave sana.
Difficulté ilikuwa wewe kumwandikia, kumpatia mananja Swahili.
Njo bile bantu beko natafuta bayo ulimwandikia, eske ni njo aliandika eh? Hapana, tuliimba tu,
Muliimba venye vinaandikiwa ni vigumu, ni kama vile mimi kuniambia niimbe Kikasai leo na sikijui. Na yua tu
tulisaidiana mkuandikiana. Ola ola,
in short yeye aliandika Lingala au kumsaidia kwa Kiswahili.
mi nasema tulisaidiana bayama. Hii point bantu beko najiuliza sana, Héritier anaimba Mswahili, mais c'est ça même la surprise. Njo yenye surprise ya mwimbo ile tulipenda ikuwe surprise, c'est-à-dire mwile mwimbo Héritier Watanabe alipenda aimbe Mswahili et du coup tukasaidiana pour qu'il aimbe Mswahili. Voilà. Pour ne pas dire oh mi njo niliandika, oh comme les gens on a bantu bashopenda hein, donc ni yetu alimwandikia pale, c'est ce qu'aiment les gens. Tulisaidiana. Héritier, c'est un artiste, c'est un grand, tu vois, et du coup kama on a collaboré na grand, hata kama unaweza kuwa na part ile utaleta, atakuwa paka na kile na yeye atacontribuer. C'est dans ce sens là.
Okay.
Ouais.
Orphin Kumeno, tunaweza kuangalia surprise kidogo afu tukasikia ile verse ya Héritier Watanabe.
Ça prend.